Salma, na ule msemo wa ujana ni maji ya moto ni msemo
Eh, uzee moshi.
ambao unaangazia vitu vingi kwamba kwenye ujana ndio kuna vitu vingi sana.
Eh bana eh.
Yaani kwenye ujana wenyewe wanasema kama kuna baadhi ya mambo wanavyozungumza wenyewe, kama kuna baadhi ya mambo ambayo hujawahi kuyafanya kipindi cha ujana utateseka sana wakati wa age go, wakati wa uzeeni.
Eh, ndio uzee wako eh.
Utayarudia tu.
Nasumbua watu tu.
Wanasema asilimia nyingi ni kwamba utarejelea vile
Eh, miaka 70 unataka kwenda disco.
umeona sasa Miaka 70 unataka kula vinjunga, unataka kuvaa yale mabwanga kama ya Mchaga original yale madubwana.
Eh. Eh, lindula lile.
Unakula bonge la suruali, sijui umeelewa eh?
Ndio.
Unakuja kuitwa mzee wa hovyo sasa.
Lakini lengo la hii siku Salma, kama ulivyoanza kuzungumza, lengo ni kuangazia vijana, kutengeneza uelewa, yani ku create awareness, jamii iweze kufahamu changamoto zipi ambazo zinawakuta vijana, ni fursa zipi ambazo vijana wanapaswa waweze kuzichangamkia, yani challenges mbalimbali ambazo zinawagusa vijana.
Mm. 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 Mm.
Sasa Salma, ukijaribu kuangalia kwa hapa kwetu Tanzania, vijana wanapitia vitu vingi sana, lakini kubwa ambalo wanalolililia,
Ajira.
takupa hela baadaye.
Imekuwa shida kidogo.
Najua ndo kilio, yaani ndo kilio.
Kwa hiyo ni mawili, ukosefu wa ajira na upungufu wa ajira.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa kabisa ambayo vijana wanaiface.
Yes.
Mm.
Sasa kupitia hii siku ya leo kuna majukwaa mbalimbali ambayo huwa yanatengeneza makongamano, yanatengeneza mikutano, kuna warsha mbalimbali
Mm.
Seminars, yes.
ambazo huwa zinafanyika siku ya leo. Yote ni kujadili hivi ambavyo tunavyosema vijana wengi wanavipitia. Mm-hmm.
Sahihi kabisa.
Yes, masuala ya ukatili pia huwa yanajadiliwa kwa sababu vijana kama unasema vijana ni maji ya moto.
Mm.
Yes.
Mm.
Humu vijana wanakuwa wanapitia mambo mbalimbali, ukatili. Unajua kiwa kijana moto.
Eh.
Moto unawaka, unachemka, damu
Moto unawaka, unachemka.
Nakwambia anakumbuka shuka kusha kucha.
inawaka moto, yes.
Ah, una miaka yako 60 60.
Na
Da, nilipokuwa kijana mimi.
bwana we.
Yaani majuto yanakuwa mengi sana.
Inakuwa kama wimbo wa Lady Jaydee, historia.
Mm. Eh, ndio maana tunakumbushana wakati tuko kwenye hili salio salio la ujana.
Alisema natamani kurudi kuwa, kuna wimbo aliandika anasema natamani kuwa kurudi mtoto, si natamani kurudi, natamani kuwa malaika, akimaanisha nataka kuwa mtoto.
Malaika. Eh. Mm.
Na kimsingi kisaikolojia ya kijana tunamtafsiri kuanzia miaka 15 mpaka 35.
Mm.
Kwa sababu ndio umri ambao tunaamini.
Mm.